Mheshimiwa Rais anasema atakuchangia wewe milioni 50. Na ameniambia anapotoka hapa nitoke na akaunti ambayo ataingiza fedha hiyo. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitakuchangia wewe pia milioni 10 ambazo tutaambatanisha kwenye akaunti hiyo hiyo. Mimi leo ni mkuu wa mkoa niliyeteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni mkuu wa mkoa niliyefunguliwa dirisha la kiuongozi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hata kesho Dr. Samia atakapokuwa ametoka madarakani mwaka 2030, atakuja rais mwingine akituteua, maana yake msingi mkuu unaanzia kwa kiongozi aliyemwachia madaraka. Ndio tunaonwa na sisi, tunaonwa na sisi, tunaonwa na sisi. Kitu ambacho Mungu alikipanda basi lazima tuendelee kukiheshimu. Watu wengi wanafika wakati wanafeki maisha wakati fulani kwa sababu ya demand ya mfumo wa ulimwengu. Mfumo wa ulimwengu kuna vitu una demand. Siku nyingine Baba Mayala nikialikwa nitakuja kueleza what are all these demands of the world or of the universe, ambazo hizi demands ndizo hizo mwisho wa siku zinapelekea mambo kutokuwa mambo. Halafu mtu ana change behavior, anaacha ile behavior yake, anakwenda kwenye uigizaji wa tabia. Akishajitumbukiza kwenye uigizaji wa tabia, hata akioa lazima kuna viashiria vitaonekana vya ndoa kutokwenda mbali. Na hivyo ndio inapelekea mwisho wa siku wanasaikolojia wanafahamu kwenye emotional intelligence. Watu wengi kwa sasa wamekuwa na hasira pia wakati fulani za kupindukia, mpaka unaweza kufikiri shetani kamzingira, lakini kwa sababu ya demand of the world. Mtu anaoa kwenye ndoa, lakini tukiamka asubuhi simu zinazoingia kwako za upande wa baba au wa mama zote zina demand kuhudumia familia hizo na kadhalika. Mwisho unakuta mtu anakubali, anaingia kwenye hasira, halafu anaona sasa hapa kimbilio liwe ni lipi, anaamua kwenda kuua. Watu wanafanya matukio. Miezi karibu 6-7 imepita hapa Dar es Salaam,